Wakati msimu wa 2024-2025 kukaribia kuanza, miongoni mwa changamoto ambazo kocha Miguel Gamondi na timu yake ya Yanga wanakabiliwa nazo ni pamoja na kufikia kiwango alichokionyesha wenyewe katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2023-2024. Inakumbukwa vizuri katika msimu huu wa 2023-2024 Yanga chini ya Gamondi ilitoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yote 9. 10 ni kwamba ilitoa ubingwa kwa kupata pointi 80 kati ya pointi 90 zitokanazo na mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara, ambazo ukizidisha kwa 100 kupata kiwango cha ufanisi unagundua kwamba ni performance ya asilimia 88.9 around, kwa sababu ni 88.888 to infinity. Sasa kiwango hiki kilifanya Yanga iweke rekodi mpya katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu tangu ianzishwe Ligi Kuu Tanzania Bara kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza hakukuwahi kuwa na timu iliyomaliza msimu ikiwa na kiwango cha ufanisi cha kiwango hiki. Kwa hiyo Miguel Gamondi na wachezaji wake kina Stephane Aziz Ki, Djigui Diarra, Kibwana Shomari, Ibra Baka, Bakari Nondo Mwamnyeto, Khalid Aucho Doctor na wengineo wote wana kazi ya ziada kuhakikisha walau wanafikia kiwango hiki cha ufanisi ama kukivuka, kwa sababu kwao ubingwa utakuwa ni ubingwa wa 4 mfululizo. Litakuwa ni jambo zuri, lakini halitashangaza kwa sababu wameshafanya hivyo mara 3 mfululizo mpaka sasa. Lakini kiwango hiki kuonyesha ukubwa wake ni kwamba kwa Afrika nzima katika ligi bora zinazotambuliwa na Shirikisho la Soka Barani Afrika CAF, kuanzia namba 1 mpaka 28 kwa sasa, hakuna katika ligi yoyote kuna timu imemaliza ligi ikiwa na kiwango cha ufanisi cha asilimia 88.9. Hata katika ligi 10 bora za juu ambazo ni inatambuliwa ni Misri, ni Morocco, ni Algeria, Afrika Kusini, Tunisia, Tanzania wenyewe. Halafu kuna ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuna ligi kuu ya Angola almaarufu kama Girabola, kuna ligi kuu ya Sudani, ligi kuu ya Libya. Kote huko hakuna timu ambayo imemaliza ligi ikiwa na ufanisi huu wa asilimia 88.9. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Yanga hapa tunapozungumza, kutokana na rekodi yao katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2023-2024, ukilinganisha na klabu nyinginezo zote duniani ambazo mashirikisho yao yapo chini ya mwavuli wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Duniani FIFA, Yanga inashika nafasi ya 4 miongoni mwa klabu zilizofanya vizuri zaidi kwenye ligi zao duniani. Nadhani imeeleweka vizuri. Iko hivi, katika ligi kuu bora ninazozijadili hapa ni ligi kuu bora 10 katika kila bara miongoni mwa mashirikisho ya mpira wa miguu ya mabara yanayotambuliwa na FIFA. Nazungumzia ligi 10 bora katika kila bara, ambapo hapa inamaanisha klabu takriban 60, kwa sababu 10 katika mashirikisho 6 yaliyo chini ya FIFA yakisimamia mpira wa miguu kwenye mabara. Sasa katika klabu 60 zilizotoa ubingwa, miongoni mwa klabu zilizotoa ubingwa kwenye ligi kuu bora 10 10 katika kila bara, Yanga inashika nafasi ya 4 hivi sasa kutokana na kiwango hiki cha ufanisi cha asilimia 88.9. Labda nifafanue vizuri hapa. Ni kwamba Shirikisho la Mpira wa Miguu Duniani FIFA huwa lina mashirikisho wanachama wake ambao wenyewe wanasimamia mpira wa miguu katika mabara. Na kwa utaratibu wa FIFA mashirikisho hayo kwenye mabara yapo 6, ambayo ni CAF. CAF hili ni shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, linasimamia wanachama takriban mashirikisho 54 jumlisha mashirikisho mawili kama Zanzibar ambayo jumla inakuwa mashirikisho 56 CAF. Lakini kuna UEFA. UEFA hii ni kwa ajili ya Ulaya. Yote haya yako chini ya FIFA ninayoyataja hapa. Yes. Lakini baada ya UEFA nataja sio kwa mpangilio wa umuhimu, bali nataja tu kadiri ya yale 6. Kuna CONCACAF. CONCACAF yenyewe ni shirikisho la mpira wa miguu katika bara la Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kati na Caribbean. Halafu kuna Amerika Kusini ina maarufu kama CONMEBOL. CONMEBOL yenyewe ni shirikisho la mpira wa miguu katika nchi za bara la Amerika ya Kusini. Lakini kuna AFC. AFC hii ni Asia. Halafu kuna OFC. OFC ni nchi za Oceania. Sasa kwa ujumla wake hapa kwenye CAF, Yanga ndio top of the top ikiwa na performance ile ya asilimia 88.9 natoka kuieleza. Nazungumzia ufanisi klabu katika ligi yake Kwa hiyo tunapoweka katika asilimia inamaanisha kuna baadhi ya nchi, kwa mfano mechi ni 38. Mechi zikiwa 38, pointi zake kama kipimo ni 114 kama maximum performance. Kwa hiyo timu kile kiwango ilichokipata unaweka chini 114, unazidisha mara 100 kupata asilimia. Hizo asilimia ndipo ukizilinganisha unagundua Yanga kwa dunia nzima kwenye mashirikisho ambayo yanatambuliwa na FIFA, Yanga kwenye ligi yake imefanya kwa ufanisi wa hali ya juu kiasi kwamba inashika nafasi ya 4 kulinganisha na klabu nyingine zote duniani. Nadhani imeweka vizuri. Sasa Yanga ni ya kwanza kwa Afrika kwa performance yao nilitoka kueleza 88.9. Ukitaka kujua inayofuatia ya pili ni TP Mazembe ya Kongo, ambayo ukiangalia idadi ya mechi ilizocheza na pointi ilizokusanya katika mfumo wao wa Kongo, wanaanzia kundi kuu la kwanza lenye timu 20, halafu nachukuliwa timu 4 zilizofanya vizuri zinacheza playoff na kumpata bingwa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, TP Mazembe imefanya kiwango cha ufanisi cha asilimia 86. Halafu ya tatu kwa Afrika ni Esperance de Tunis ya Tunisia, ambayo yenyewe kwa utaratibu wao kwenye ligi yao ukijumlisha mechi zote walizocheza, pointi walizovuna, kwa ujumla performance yao ni asilimia 85. Hizi ndio tatu bora kwa Afrika zilivyo perform kwenye ligi zao. Kwa hiyo Yanga ni ya kwanza Afrika kama ulivyotoka kuiona. Ukienda mabara mengine, kwa mfano UEFA tunazungumzia ligi kuu 10 bora ni kama zifuatazo. Kuna ligi kuu ya England, halafu ligi kuu ya Italia namba 2, ligi kuu ya Spain, Hispania La Liga namba 3, halafu kuna ligi kuu ya Ujerumani namba 4, namba 5 ligi kuu ya Ufaransa, namba 6 ligi kuu ya Uholanzi, namba 7 ligi kuu ya Ureno, namba 8 ni ligi kuu ya Ubelgiji, namba 9 ligi kuu ya Uturuki, namba 10 ni ligi kuu ya Jamhuri ya Cheki. Sasa kwenye ligi zote hizo klabu ambazo zimefanya vizuri zaidi kwa ufanisi katika msimu ulioisha 2023/24, namba 1 kwa Ulaya ni Galatasaray ya Uturuki. Galatasaray ambayo yenyewe kiwango chake cha ufanisi imemaliza ikiwa na ufanisi wa asilimia 89.47. Kwa sababu gani? Kwa sababu yenyewe Galatasaray imemaliza ikiwa na pointi 102 kati ya pointi 114 kwenye ligi ya Uturuki. Mechi huchezwa 38, kuna timu 20. Kwa hiyo ufanisi wake ni huu. Lakini nyingine iliyofanya vizuri zaidi Ulaya na kuingia katika top 5 ninazotaka kuzipanga hapa ni timu ya PSV inayoshiriki ligi kuu ya Uholanzi, ambayo ni ligi kuu bora namba 6 barani Ulaya. PSV wamemaliza ligi kuu ya Uholanzi, PSV wakiwa na pointi 91 kati ya pointi 102, kwa sababu ligi kuu ya Uholanzi ina timu 18. Sasa pointi 91 maana yake kiwango cha ufanisi ni asilimia 89.22. Hawa ndio wa pili barani Ulaya baada ya Galatasaray, lakini utaona pointi zake zinaifanya iwe miongoni mwa zile zilizofanya vizuri zaidi. Lakini barani Ulaya, kwa kukumbushia tu, klabu kama Manchester City ya England yenyewe ilimaliza na pointi 91 kati ya pointi 114, ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 80. Inter Milan ya Italy ilimaliza na pointi 94, ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 82, kwa sababu 94 katika 114. Lakini kuna Real Madrid ya Spain, ya Hispania yenyewe ilimaliza na pointi 95 kati ya pointi 114, kwa sababu La Liga na timu 20, ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 83. Unakuta hakiingii katika top 5 ambayo nitatoka kuipanga hapa muda sio mrefu nitaipanga. Lakini Bayer Leverkusen pamoja na Sporting Lisbon ya kule Ureno, Bayer Leverkusen ni mabingwa wa Ujerumani Bundesliga. Wao kiwango chao cha ufanisi wamemaliza wakiwa na pointi 90 kila moja kati ya pointi 102 kwenye ligi zao ambazo zina klabu 18. Kwa hivyo maximum points ni 102. Wao kwa kufanya hivi, manake viwango vyao vya ufanisi ni asilimia 88.23. Hapa nimetolea mfano katika Ulaya. Sasa hapa unaona kabisa zilizoipikwa Yanga ni Galatasaray, kuna PSV. Lakini CONCACAF ambako ni Amerika ya Kaskazini, Kati na Caribbean, kwenyewe pia nakutajia ligi 10 bora katika CONCACAF. CONCACAF ligi 10 bora, namba 1 ni ligi kuu ya Mexico, namba 2 ligi kuu ya Marekani, halafu namba 3 ni ligi kuu ya Honduras, namba 4 ni ligi kuu ya Costa Rica, namba 5 ni ligi kuu ya namba 5 ni Guatemala, halafu baada ya Guatemala namba 6 ni ligi kuu ya Canada, Namba 7 ligi kuu ya Panama, namba 8 ligi kuu ya El Salvador, namba 9 ligi kuu ya Nicaragua, namba 10 ni ligi kuu ya Jamaica. Kwenyewe ukiangalia CONCACAF iliyofanya vizuri zaidi ni katika ligi kuu ya Honduras, unaikuta kuna klabu inaitwa Olympia. Olympia wao performance yao ni asilimia 88. Yes, asilimia 88 inapatikana Honduras. Wao ndio walofanya vizuri zaidi. Lakini katika CONMEBOL, hapa nazungumzia sasa ligi kuu 10 bora za Amerika ya Kusini katika shirikisho hili lao linaloitwa CONMEBOL, ambako ligi kuu 10 bora kule Amerika ya Kusini ni Brazil, ni Argentina, ligi kuu ya Argentina, namba 3 ligi kuu ya Colombia, halafu kuna ligi kuu ya Uruguay. Kutoka Uruguay kuna ligi kuu ya Ecuador, halafu kuna ligi kuu ya Chile, ligi kuu ya Venezuela, ligi kuu ya Peru, ligi kuu ya Paraguay, halafu ya mwisho ligi kuu namba 10 ni ligi kuu ya Bolivia. Kwenyewe huku timu ilionekana kufanya vizuri zaidi ni mabingwa wa Uruguay. Uruguay bingwa wao anaitwa Liverpool M. Liverpool M ni kama Liverpool ya England, lakini wao wana M. Hawa performance yao ni asilimia 77. Utaona kabisa kwamba kwenye ligi kuu 10 bora kule Amerika Kusini kwa ufanisi wa asilimia 77 unaikuta si miongoni mwa zile top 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 ambazo nataka kuzitaja tano, ambamo ndani yake unaikuta Yanga ya barani Afrika, Yanga ya Tanzania. Halafu kuna ligi kuu, kuna ligi 10 bora katika bara la Asia. Ligi 10 bora barani Asia, kati ya ligi kuu bora 42 walizo nazo, ligi zote zikiwa 47, lakini bora ziko 42. 10 zao ni namba 1 ni Saudi Arabia, ligi kuu bora ya Saudi Arabia ndio namba 1 kwa bara la Asia. Halafu ligi kuu bora namba 2 ni Japani, namba 3 ni Korea Kusini, namba 4 ni ligi kuu ya Falme za Kiarabu UAE, namba 5 ni ligi kuu ya Qatar, namba 6 ligi kuu ya Iran, namba 7 ligi kuu ya China, namba 8 ligi kuu ya Thailand, namba 9 ligi kuu ya Uzbekistan, halafu namba 10 ni ligi kuu ya Iraq. Kwenyewe Asia, best performer ni Al Hilal ya Saudi Arabia, ambayo yenyewe performance yake ni asilimia 94. Kwa sababu gani? Wao Al Hilal wamemaliza ligi kuu ya Saudi Arabia wakiwa na pointi 96 kati ya pointi 102, kwa sababu ligi kuu ya Saudi Arabia ina klabu 18. Maximum performance ni pointi 102. Kwa hiyo wao performance yao ni asilimia 94 Al Hilal ya Saudi Arabia. Lakini timu nyingine iliyofanya vizuri katika bara hili la Asia ni Al Wasl inayopatikana Falme za Kiarabu. Al Wasl wao performance yao ni asilimia 86. Wao ni wa pili kule barani Asia. Lakini katika kule Oceania, OFC mashirikisho 10 bora yenye ligi 10 bora ni New Zealand namba 1. Halafu baada ya New Zealand kuna visiwa vya Solomon vinaitwa Solomon Islands. Kutoka visiwa vya Solomon kuna Fiji, kuna Tahiti, halafu kuna New Caledonia, kuna Vanuatu, kisha kuna Cook Island, visiwa vya Cook. Kutoka Cook Island kuna American Samoa. Kutoka American Samoa kuna Samoa, maana kuna American Samoa, halafu kuna Samoa, halafu baada ya hapo kuna visiwa vya Tonga. Hizo ndo ligi kuu bora 10 kule OFC Oceania, ambako bingwa wake aliyefanya vizuri zaidi ni bingwa wa New Zealand. Kule New Zealand, New Zealand bingwa wao New Zealand bingwa klabu inaitwa Wellington. Wellington imetoa ubingwa wa New Zealand ikiwa na ufanisi wa asilimia 87. Yes. Halafu ya pili ni timu inaitwa Pirae. Pirae inapatikana katika nchi ya Tahiti, yenyewe performance yake ni asilimia 83. Sasa umeona hapa waliofanya vizuri katika mabara yote. Ukizipanga vizuri hapa utaona sasa top 5 ni kama zifuatazo kwa kuangalia vizuri. Kwenye CAF kuna Yanga yenye pointi, yenye performance ya asilimia 88.9. Nilisahau tu kuiandika, kuna TP Mazembe asilimia 86.
Lakini pia kuna Esperance de Tunis, nilisema Esperance ni performance ya asilimia 85. Sasa ukiangalia kwa utulivu juu ya performance ya timu zote utaona hapa Al Hilal inayopatikana Asia, inayopatikana Saudi Arabia, hii ni nambari uno, nambari moja kwa sababu ya performance yake. Namba mbili tukiangalia baada ya asilimia 94 kuna Galatasaray asilimia 89.4 ndiyo kubwa zaidi baada ya asilimia 94 ya Saudi Arabia kwenye klabu ya Al Hilal. Kwa hiyo Galatasaray tunaiona hapa ni namba 2. Kwa hiyo hii namba 1, hii namba 2. Namba 3 ukiangalia hapa unaiona ni PSV ya Uholanzi, nayo inapatikana katika bara la Ulaya ambako ni UEFA. Hii itakuwa namba 3 kwa performance yake asilimia 89.22. Halafu namba 4 unaona hapa kabisa ni Yanga ya Tanzania. Yanga ya Tanzania kwa ufanisi wake asilimia 88.9 ndio namba 4 kati ya mashirikisho 6 kwa mabara 10 10 katika kila nchi, kwa sababu tunachukua ligi 10 bora katika kila bara. Jumla kuna klabu takriban 60 zilizofanya vizuri zaidi kwenye hizo ligi 10 10 bora kwenye mabara 6. Yanga ya 4. Halafu inayofuatia baada ya Yanga 88.9 ni Bayer Leverkusen na Bayer Leverkusen pamoja na Sporting Lisbon ya Ureno ambayo nilieleza awali performance zao ni asilimia 88.23. Unaona ni kiwango cha juu kulinganisha na nyingine kwa sababu kule CONCACAF ni asilimia 88 kamili. Lakini Sporting Lisbon pamoja na Bayer Leverkusen ni asilimia 88.23 kwa sababu zenyewe kwenye ligi zao zimemaliza na pointi 90 kati ya pointi 102 kwa sababu ligi zao zina timu 18 18. Maximum points ni 102. Ikumbukwe Bayer Leverkusen msimu wa 2023/24 walikuwa unbeaten chini ya kocha Xabi Alonso, walimaliza ligi kuu ya Ujerumani wakiwa mabingwa kwa pointi hizo 90. Kwa hiyo wao kama kuzipanga hizo mbili, Sporting Lisbon pamoja na Bayer Leverkusen zinashika nafasi ya 5 katika orodha yetu. Kwa hiyo kwa kuzipanga sasa rasmi ni kwamba kwa duniani kwa mashirikisho ya mabara 6 ambapo ndani yake tunapata ligi 10 10 bora, hatujavuka chini ya ligi 10. Tumechukua ligi 10 bora tu kuangalia waliofanya vizuri zaidi, ndipo orodha kamili ya waliofanya vizuri zaidi kati ya klabu 5 zilizofanya vizuri zaidi kwenye ulinganifu huo ni kama ifuatavyo. Namba 1 itakuwa ndio Al Hilal ya Saudi Arabia. Performance yake tunakumbuka vizuri ni asilimia 94. Hii ndio namba 1. Namba mbili itakuwa ni Galatasaray ya Uturuki ambayo performance yake tumetoka kueleza ni asilimia 89.47. Tunasema 89.5. Wacha tu round 89.5. Hii ndio namba 2. Namba 3 itakuwa PSV, performance yake ni 89.22. Halafu namba 4 ni Yanga ya Tanzania. Yanga ya Tanzania performance yake ni 88.9. Yes. Halafu namba 5 zinaingia timu mbili. Hizi ni Bayer Leverkusen ya Ujerumani pamoja na Sporting Lisbon ya Ureno, ambazo zenyewe performance yake zote kwa sababu zimemaliza na pointi 90 kati ya pointi 102 tumeshasema ni asilimia 88.23. Hizi ndio best performer katika msimu uliopita, kwa sababu tumeweka viwango, tukiweka viwango viwili na kwa 88.2, hii nayo viwango viwili na kwa 89.2 na hii 88.2, ili vilingane na vingine ambako hatukwenda viwango vya desimali vya zaidi ya kimoja. Kwa hiyo unaona hapa ndio kile nilichotoka kusema kwamba kocha Miguel Gamondi na wachezaji wake wana kazi ya ziada kuhakikisha wana maintain kiwango hiki cha juu mno walichokionyesha msimu uliopita, msimu uliomalizika hivi karibuni 2023/24. Lakini kwa faida yako tu ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Spoti Next Level, viwango hivi point to note, nimefikiria ligi kuu 10 bora kwa kila bara. Ukijumlisha au ukichanganya na ligi nyingine ambazo hazimo ndani ya ligi kuu 10 10 bora, miongoni mwa klabu zilizofanya vizuri sana duniani katika ligi zao ni hizi mbili ambazo wacha nikutajie kama ifuatavyo kwa faida yako. Namba 1 inaitwa Johor TD. Johor TD. Hii Johor TD inashiriki katika ligi kuu ya Malaysia ambayo ni ligi bora namba 12 barani Asia. Hii Johor TD kwao huwa kuna mechi 26 kwa sababu timu Zipo 14. Katika mechi 26, Johor TD wameshinda mechi 25, wametoa sare moja. Kwa lugha nyingine wamepata pointi 76 kati ya pointi 78 zitokanazo na mechi 26. Tunajua 26 mara 3 ambayo ni maximum performance inatakiwa pointi 78. Sasa ukizidisha kwa 100 hapa kupata kiwango cha ufanisi utakuta Johor TD ya Malaysia performance yao ni asilimia 97.43589 7 4 3 5 8, around asilimia 97 tunaweza kusema. Yes, hawa ndio best performer kati ya zile nilizozifanyia utafiti. Lakini ya pili, kuna timu inaitwa hii namba 1, kuna timu inaitwa TNS, The New Saints. Hawa ni mabingwa wa ligi kuu ya kule nchini Wales. Wengine inaandikwa Wales, ni Wales. Sasa kwenyewe TNS wamemaliza ligi yao. Ligi yao ina mechi 32. Katika mechi 32 hawa TNS wameshinda mechi 30, win mechi 30, halafu wakatoa sare mechi 2, draw 2 matches. Kwa hiyo mpata pointi 92 kati ya pointi 96 zitokanazo na mechi 32. Ukizidisha kwa 100 kupata kiwango cha ufanisi, utagundua The New Saints wamemaliza ligi wakiwa na performance ya asilimia around asilimia 96. Hawa ndio namba 2 ukichanganya changanya kwa ligi zote kwa haraka haraka kati ya wale waliofanya vizuri sana kwenye ligi zao. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, bila shaka kuna kitu umenufaika, lakini kikubwa ni kwamba wewe mwana Yanga una kila sababu ya kujipiga kifua mbele kwamba msimu uliopita 2023/24 timu yako ilifanya vizuri sana, sio tu katika medani za soka nchini Tanzania, lakini barani Afrika. Kwa vipimo vya kila timu ilivyofanya kwenye ligi yake, Yanga ndo nambari 1, lakini kwa duniani kwenye mashirikisho rasmi yanayosimamiwa na FIFA ambao ndio miamvuli ya mashirikisho yote ya soka duniani, basi Yanga ukiipanga inashika nafasi ya 4 kama nilivyotoka kueleza hapa. Je, wewe huoni kwamba kocha Miguel Gamondi na wachezaji wake wana kazi kubwa sana kwa msimu ujao 2024/25 kuhakikisha wanarejea performance hii, kiwango hiki, na ikibidi kukipita? Hakika naona kazi itakuwa nzito, na hasa ukizingatia kwamba wapinzani wao nao wamejipanga kwa kufanya usajili mzuri sana. Miongoni mwao ni timu iliyoshika nafasi ya pili katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Azam FC. Wana nyota kadhaa wakiwemo wale wa Colombia akina Blanco. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba, watani zao wa jadi, nao wamefanya vizuri sana kwa usajili wa kishindo kwa wachezaji wenye wasifu mkubwa wakiwamo Augustine Okejepha, MVP katika ligi kuu ya Nigeria iliyomalizika hivi karibuni. Lakini Jean Charles Ahoua, MVP katika ligi kuu ya Ivory Coast. Wote hao wanawania taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu ujao. Lakini kumbuka kuna Coastal Union ambao wanaendelea kujiimarisha baada ya kumaliza katika nafasi ya 4 msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2023/24. Zipo pia timu nyingine zinaendelea kujiimarisha vizuri, KMC, Namungo, Singida Black Stars, lakini JKT Tanzania, Mashujaa, Dodoma Jiji na nyinginezo. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Kwa kukumbushia tu, Mbwaduke Stats Sport Next Level, mijadala yake, maoni yake, mara zote huwa tunajitahidi kuendana na facts, facts based opinion. Shukran jazilan. Bye bye.